Akina mama kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam wakiwa katika ofisi za mkuu wa mkoa ili kufahamu hatima yao baada ya kutelekezwa na wanaume waliozaa nao. Wakati akina mama hawa wakiendelea kusikilizwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anajitokeza. Kisha akazungumza na akina mama hawa akisema ofisi yake ipo tayari kufika bungeni ili kutafuta haki za watoto wanaotelekezwa kupitia sheria zinazotungwa na bunge.
Kama tukiona sheria haina nguvu ya kutosha, tutaongoza mapambano ya kwenda mpaka bungeni kwenda kubadilisha sheria ili mwanamke wa Tanzania aliyoko Dar es Salaam apate kulindwa na haki zake zipatikane na haki ya mtoto ipatikane ili taifa liweze kuwa sawa.
Makonda pia anatoa wito kwa watumishi wanaosimamia zoezi hilo kutenda haki kwa pande zote zitakazohusika.
Watumishi wote watakaowasikilizeni hapa, ninataka watende haki. Tunao wanasheria, tunao watu wa ustawi wa jamii, tunao watu wa kutoka dawati la jinsia, kutoka polisi, tunao watu wa kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali.
Baadhi ya kina mama waliofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili kufahamu hatima ya haki za watoto wao wameunga mkono zoezi hilo, kwani wengi wao wanaishi katika mazingira magumu.
Asubuhi huwa nahangaika nao, nikatafuta barua kwenye majumba nifanye, kama nimekosa wanaweza wakashinda hata na njaa. Ndio maana nanyong'onyea. Wana umri wa miaka 3. Alafu walizaliwaga njiti. Basi
nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ya Hainan, yeye akiwa ni mwajiriwa raia wa China. Kwa maana hiyo ilipotokea tu nimezaa huyu mtoto, yeye akawa ameondolewa ghafla, na kuanzia hapo mpaka leo mimi nipo na mtoto peke yangu, sina msaada wowote.
Sisi tunakaa tu nyumbani, pata kazi ndogo, pesa ndogo, saidia mtoto dawa, chakula tu basi. Wanaume wenyewe kazi wanafanya vizuri, hela wanakula na kwenda kwa wasichana kusaidia watoto wao hakuna.
Moja ya vitu ambavyo vinachangia baada ya kutelekezwa kwa watoto ni uwepo wa watoto wa mitaani ambao wanakuwa wanakosa mzazi mmoja, aidha kama ni baba au mama, kufuatia mzazi mmoja kumtelekeza. Kutoka katika viwanja hivi vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi ni Edward Kondela wa TBC.